Mzee wa upupu, watu waliandika sana kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kutimkia Jangwani na hatimaye imekuwa mara baada ya sintofahamu na klabu yake ya Azam FC, wakamwaga wakamtakia kila la heri. Sasa hivi ni mwananchi. Msimu wa kwanza alivyotua Tanzania goli 10 plus, lakini mambo hayakuwa vizuri kwenye misimu mingine, majeraha hapa na pale. Usajili huu kwa Young Africans kwanza unauzungumziaje? Wamekuwa wakihitaji striker ambaye atakuwa na uhakika wa kuzifumania nyavu.
Labda sio kwa Yanga tu Zainab, lakini Prince anaweza kucheza timu yoyote, na naamini wakati anacheza Azam FC watu wengi walikuwa wanatoka Udenda wakihitaji huduma yake. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kiumri waliingia kwenye ligi wakiwa bado wana umri ambao ni sahihi sana na wakaja kuonesha kitu tofauti. Dube ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu ambacho unahitaji kama mshambuliaji. Yani inapokuja swala la kufunga basi hiyo art anayo. Yes, ni mchezaji ambaye kwenye nafasi tatu nne anaweza kukudhuru zote. Sio mchezaji ambaye anakosa nafasi nyingi sana, lakini pia anakupa magoli yake ama aina yake ya ufungaji katika maeneo mengi. Anaweza kufunga akiwa katika motion, unaona kwamba anakimbia afa anaweza kucurve, umeelewa? Anaweza kufunga magoli ya kichwa, anafunga free kicks, anafunga, yani anakupa varieties katika aina yake ya ufungaji magoli. Lakini kama nilivyosema, kasi ni mtaji wake mkubwa. Unaweza kumweka pia sio tu kama striker akatokea pembeni, ana enjoy zaidi akitokea pembeni. Ana ule wachezaji ambao wanatokea hivi kushoto afu wanaingia kwa kufunga namna hii, na waitaga kizazi cha Thierry Henry, kwa sababu Henry ndo alikuwa ana enjoy zaidi kucheza kwa mfumo huo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye unaweza kusema Yanga alikuwa na Mistambwe, alikuwa ni clinical zaidi ya Mistambwe, akipata tu nafasi anafunga, lakini huyu ana vitu ambavyo vinaongezeka zaidi ya Mistambwe, kwa sababu Mayele unajua alikuwa ana cover kilomita nyingi, ndio anaweza kukimbia, anaweza kufanya nini. Swala la kumalizia, umetaja ule msimu Dube alifunga 10 plus, na kumbuka alifunga magoli 14 akaumia. Naamini ule msimu angekuwa fit, Dube alikuwa anakuwa mfungaji bora wa ligi, kwa sababu alikuwa ni Mugalu, kipindi kile John Bocco ndo alikuwa, yes, Bocco alichukua kiatu mwishoni kabisa, siku ya mwisho akapiga ule mkwaju wa penalty. So kwangu mimi ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumewashuhudia siku za karibuni wakiwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufunga kwenye ligi yetu.
Anakwenda kucheza katikati ya viungo wazuri wabunifu wa Young Africans, kuna Aziz, kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli, lakini pia usitoshe kuna Clatous Chota Chama. Pengine ni muda wa yeye kufanya bora zaidi tofauti na msimu wa kwanza alivyotua Tanzania.
Yeah, msimu wa kwanza alivyokuwa Azam FC alizungukwa na wachezaji wazuri zaidi, lakini katika mfumo wa 4-3-3 alikuwa analazimika sasa kutokea pembeni kama alivyosema, kuna muda hata akitokea katikati mnashambulia kwa pamoja, lakini safari hii anaweza akabadilisha aina ya uchezaji kama viungo wote hao waliowataja wakiwa wanapangwa katika mechi, hatolazimika zaidi kutokea pembeni, kwa sababu Chama anapenda naye kutokea huo upande wa kushoto ambao anatokea Dube. Aziz Ki anacheza kama namba 10, Pacome anaonekana naye pia anatokea pembeni. Kwa hiyo Dube atalazimika kuwa lone striker ama central striker, ama hata kama itakuwa ni washambuliaji wawili, labda yeye na mchezaji mwingine ambaye anatajwa yoyote, akikaa naye pale atakuwa zaidi yuko ndani ya box. Kama nilivyokuambia, ni mchezaji ambaye ni deadly kwenye umaliziaji. Kwa hiyo imagine unapata service ya wachezaji hao kina Chama nani, unaweza kuwashumu kwamba inawezekana ndo msimu wake wa kwanza akafikisha magoli 20 kwenda mbele.
Shukrani.
Asante.